Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema hawatafanya kazi ya kuitetea kampuni ambayo itaonekana kuchelewesha malipo ya wakulima baada ya kununua mazao kwa msimu ujao. Mrindoko ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha jukwaa la ushirika mkoa wa Katavi, ambapo amesema endapo kuna kampuni litabainika kufanya hivyo, watawashauri wakulima walio kwenye vyama vya ushirika kutoingia mkataba na kampuni hiyo, huku mrajisi msaidizi mkoa wa Katavi Peter Nyakunga akidai kuchelewa kwa malipo ya wakulima kumesababisha baadhi yao kushindwa kufikia malengo yao kwa wakati.
Na kwa kweli naomba niseme wazi kabisa mchana kweupe, yule ambaye atatusumbua, atawasumbua wana ushirika wetu katika swala la malipo ya wakulima, hapa hakuna mswali mtume. Atakayesumbua safari hii, na sisi tutakuwa mstari wa mbele kuwashauri wanachama wasiingie tena mkataba naye kwenye msimu unaokuja. Na nadhani wote mnafahamu, jambo likienda vizuri basi kila mtu yuko kimya kule, mambo yanakwenda. Lakini jambo likienda vibaya, najua kule hamtalala, na pa kukimbilia ni wapi? Kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa. Tunaanza kuhangaika pamoja. Sasa sisi hatutaki kuhangaika kwa sababu ya kampuni ambayo imekuja kujizatiti hapa kwamba nina uwezo wa kununua mazao na nitanunua kiasi fulani na ikaingia mkataba, alafu sisi tuanze na hiyo kampuni katika kufuatilia kwamba ije kulipa. Hiyo sio kazi yetu na hatutaifanya. Badala yake tutawashauri wana ushirika wasiingie mkataba na taasisi za namna hiyo.
Tuna changamoto chache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hasa katika tasnia yetu ya ushirika. Moja ambayo tuko nayo ni baadhi ya makampuni ya ununuzi hasa katika zao la tumbaku kuchelewa kukamilisha malipo kwa wakulima, na hii kusababisha adha kwa wakulima kushindwa kumudu gharama zao kwa wakati, lakini pia riba ambazo tunakuwa wanatozwa sasa kwa kucheleweshwa kwa malipo zinaongezeka. Kwa hiyo unakuta kwamba wanakata kiasi kikubwa, alafu kile take home inakuwa ni ndogo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inatukumba ni baadhi yetu wachache kutokuwa waaminifu, hasa kipindi hiki, kwa mfano tuseme kwenye mauzo, wengi unakuta wanakuwa na tabia ya kutorosha tumbaku, lakini tunashukuru wakuu wa wilaya na jeshi la polisi kwa sasa hivi wameanza kutusaidia. Tunapokuwa tunabaini watu hawa na tukitoa taarifa kwao, wamekuwa wakitusaidia na watu wakipatikana, basi zile tumbaku ambazo wamezitorosha tunazikamata na tunazirudisha kwa wahusika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mapendekezo machache, lakini moja kati ya tulionayo tulikuwa tunapendekeza kwamba wakurugenzi wetu wa halmashauri waendelee kushirikiana na vyama vya ushirika katika swala zima la usimamizi na hasa kutatua changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye vyama vyetu vya ushirika. Lakini pia halmashauri zetu ziweze kutusaidia katika shughuli nzima au kutusaidia katika kuwekeza katika shughuli nzima ya uzalishaji wa mazao ambayo tunayo huko mashambani kwetu.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wamesema mbali na changamoto ya kuchelewa kwa malipo, pia kuna tatizo la kucheleweshewa pembejeo za kilimo, huku mwenyekiti wa jukwaa la ushirika mkoa wa Katavi Amos Lucas akimuomba waziri wa kilimo kuingilia kati suala la kampuni zinazochelewesha malipo kwa wakulima.
Changamoto watu tunazipata. Kitu cha kwanza kucheleweshewa pembejeo. Pembejeo haziji kwa wakati. Mfano kama mwaka huu tulichelewa nyuzi, watu tumbaku zilidondoka, na hususan upepo wakulima wapya walikuwa hata nyuzi ya kianzio hawana. Kwa hiyo walichukua nafasi kubwa kudondosha tumbaku, kwa sababu walisukia kamba za kushonea viatu, wengine mpaka wakashonea kamba za mitundu. Kwa hiyo hiyo ilileta changamoto, lakini pia hata magunia nayo yalichelewa.
Mimi ombi langu nalitoa kwa waziri wa kilimo. Waziri wa kilimo, tunakuamini sana, tunakupenda sana wakulima wote wa nchi hii, pamoja na misukosuko unayoipitia, lakini tunakupenda na tungetamani sana waziri wetu wa kilimo lisimamie hili jambo la wakulima kulipwa kwa wakati. Lakini pia nikuombe binafsi ukutane na wenye viti wa majukwaa wote nchi hii, wakae na wewe tukupe tulionayo.
Aidha, imedaiwa kuwa Bado kumekuwa na changamoto ya udanganyifu katika swala la upandaji miti hasa kwa wakulima wa tumbaku. Hivyo mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametoa maelekezo kwa viongozi wa vyama vya ushirika kuhakikisha wanasimamia swala hilo. Neema Huseni, Nipashe Digital.